Ilivyoarifu ni kwamba tupo nje ya mahakama ya Nyeri hapa mjini Nyeri, ambapo leo mahakama imeweza kuwaruhusu maafisa wa tume ya huduma kwa umma ambao walikuwa wameshtakiwa hapa katika mahakama hii kwamba kwa matumizi mbaya ya ofisi na kwamba waliweza kuajiri watu ambao waliweza kupeana stakabadhi gushi. Kwa hiyo maafisa hawa leo hii wameruhusiwa na mahakama hapa kuweza kurejea kazini, hata ikiwa kwamba jaji ambaye ni Philip Mutua amesema kwamba hawa wakirejea ofisini watakuwa wakiandamana na maafisa wa tume ya EACC, ile tume ya kupambana na ufisadi. Lakini hii pia inajiri wakati ambapo gavana Mutahi Kahiga wiki iliyopita akizungumza na KTN alisema kwamba ameweza kuwasilisha majina ya watu wengine ambao wanatarajiwa kuchukua nyadhifa za wanachama wa bodi hii. Kwa hiyo kunatarajiwa kuwa na mvutano hapa. Kumbuka kwamba watano hawa wameruhusiwa kurejea baada ya ombi ya wakili wao Bwana Wahome Gikonyo ambaye aliomba mahakama iruhusu kwamba waweze kuruhusiwa kurudi kazini, wafanye kesi mahakamani wakiendelea na kazi. Nicholas, pia kumbuka kwamba watano hawa tuhuma ambazo wanashtakiwa nazo ni kwamba waliweza kumwajiri jamaa ambaye anajulikana kama George Mureithi kuwa mfanyakazi wa kaunti katika wodi baada ya yeye kuwasilisha stakabadhi gushi. Ni stakabadhi ambazo hazikuwa zake kulingana na ushahidi ambao uliwasilishwa kotini. Kwa hiyo kesi hii itakuwa ikitajwa tena tarehe 25 mwezi huu na pia itakuwa ikisikilizwa mwaka ujao mwezi Februari kuanzia tarehe 18 kuelekea hadi tarehe 21. Kwa hiyo ni kesi ambayo itasikilizwa kwa siku 4, lakini kwa sasa ambacho tunazidi kufuatilia ni mambo yapi ambayo yatatokea sasa kwamba mahakama imeruhusu watano hawa kurejea ofisini. Nicholas.